Barnet wametuletea mpaka wanaitwaga nini? Wanaitwaga, kuna jina wanaitwa hao walimu ambao CBOM inamaanisha nini?
CBOM. Teacher on practice, sio? Ama board of members.
Oh, kuna teaching practice wako on TP.
TP.
Kuna wale wa TP na kuna wale wako kwa board.
Ama subordinate.
Board of
Sasa wale wa board, subordinate staff.
Sasa huyu ni kijana kama wewe na umri kama huu.
Sasa nikanimagine mwalimu kama huyu akianza ujanja na wizi akiwa kiwango hicho. Hao ndio viongozi wa kesho. Haya, tutaangazia haya pia katika kipindi hiki cha leo. Lakini pia tumejaliwa tunaye studioni ndugu yetu hapa Kevin Akumu ambaye ametutembelea studio tupige gumzo. Anafanya nini, anajishughulisha na nini, anatualika nini. Kevo, karibu sana Radio 47.
Nashukuru, nashukuru.
Unajisikiaje bwana?
Nasikia niko fiti. Studio imeweza sana.
Imeweza.
Iko sawa sana, iko
Kweli.
Maana umetembelea studio nyingi sana.
sawa sana. Nimetembelea mingi.
Hii ni aina yake.
Ni ya kipekee.
Iko mahali pake. Inafaa na Rocho sana hii.
Asante, sura mbaya roho safi.
Na Arocho, ukimwangalia Kevin huyu Akumu, wewe unamwona nani?
Umeona? Mimi naona Gen Z.
Gen Z.
Lakini pia naona mandevu ndevu haya inafaa.
Kuna mchezaji amechezea sana.
Ndevu ni ya ukoo, ndevu ni ya ukoo.
Kuna mchezaji amechezea sana Gor Mahia.
Na haya mandevu ndevu.
Alikuwa mshambulizi.
Na haya mandevu.
Madevu.
Kichwa nitawaeleza. Kichwa kina alikuwa na ndevu ndevu akaenda polisi nini. Alikuwa mshambulizi mzuri sana. Nitawaeleza. Lakini tunamkaribisha Radio 47.
Nani huyo?
Nani huyu?
Nitakuarifu. Na hata na
Oh, kopia Sunguti.
Hapana, hapana.
Sunguti. Si Sunguti.
Akaja Tusker. Kichwa hivi.
Mganda Selenge ama nani?
Hata si Demonde. Mkenya haswa.
Ama Kapaito.
Hapana.
Kapaito ana mandevu ndevu kama haya.
Lakini Timothy Otieno.
Timothy. Timothy Otieno. Timothy,
That's the player.
Timothy.
Timothy, Timothy.
Madevu.
Unaona vile amefanana na Timo.
Timon. Alafu unajua
Umemwona?
Nimevaa Timothy.
umenichanganya, ungesema Mathare, maana yake sasa anachezea Mathare, mwafanana.
Lakini Timothy Otieno.
Timothy.
Otieno Timothy.
Okay.
Timothy alikuwa ile inaitwaje?
Talanta.
Mwanzo kabisa alikuwa anachezea ile inaitwa nini? Hii college.
Hii ya Ken Kenyatta.
Hii iko hapa ndani ya town, technical.
Alianzia chuoni pale.
Tiki.
Tuk.
Tuk.
Alikuwa Tuk.
Wanafanana kwa hakika.
Mandevu ndevu, lakini unajua sasa alikuwa namuona Timothy bila mandevu. Lakini nikimwekea tu mandevu wanafanana.
Karibu sana studioni baba.
Nashukuru, nashukuru.
Ambapo kwa faida ya msikilizaji tunajishughulisha na nini kwa kifupi tu ndio tuanzie hapo gumzo letu.
Okay. Mimi naitwa Kevin Akumu. Niko kwa kandanda sana. Nimecheza cheza mpira but sikujaliwa kufika hizo level za juu.
Oh, unazungumzia amateur level.
Yes, amateur level.
Wapi na wapi?
Sunday League football hapo nilikuwa pro sana.
Wapi?
Hapo tu mtaani Woodley.
Woodley.
Yeah, Woodley Sunday football. Teams mingi zilikuwa zinaniita, zinanipigia simu. Kuja kuja tucheze. So sikuwa najihusisha na specific team.
Unajua nini ilikuchanganya?
Yeah.
Mandevu mandevu.
No, wakati wako na madevu.
So mimi ni mzaliwa wa Kibra. Hapo tu pale inaitwa Soweto, karibu na Olympic.
Karibu na Olympic Primary pale.
Yes. Nimesoma Olympic Primary mpaka high school. Yeah, hiyo ndo mtaa. But sasa niko na akademia inaitwa Faces Sports Academy.
Ndio.
Faces?
Faces Sports Academy. Tunajivunia wa Shining Light product wetu. Niko sure wengi hamjui ni product wetu, but Lona Nyarinda Nyabuto. Yeah, ni product wetu. Tulimlea.